Takriban ya wanafunzi zaidi ya 5,000 ambao wamehitimu katika kozi za ubaharia ambao wanafanya kazi ndani na nje ya nchi. Naitwa Dr. Lucas Pastori Mwisila, ni makamu mkuu wa chuo upande wa mipango, fedha na utawala. Katika kongamano hili hapa Arusha ni kongamano linalohusu MEL, ambapo M inawakilisha monitoring, E inawasilisha evaluation na L inawasilisha learning. Maana yake ni kwamba hapa kuna kongamano hili kuna wataalamu ambao wanatoa uzoefu katika upande wa ufuatiliaji, upande wa tathmini, lakini pia upande mwingine ni kujifunza kupitia uzoefu huo, ambapo kuna mashirika mbalimbali ambayo yanahusisha katika ufuatiliaji na kufanya tathmini katika mipango mbalimbali ya taasisi, mipango ya nchi, lakini pia katika mipango ya taasisi zetu ambazo zinatoa huduma au mazao mbalimbali katika masoko ndani ya nchi. Kwa upande wa chuo cha Bahari DMI, sisi pale tuna majukumu mawili makubwa. Jukumu la kwanza ni uzalishaji wa huduma. Na ili uweze kuzalisha huduma lazima uwe na miundombinu, lazima uwe na walimu wenye weledi wa kutosha, utakuwa na mitaala ambayo ina ithibati, lakini pia utakuwa na vifaa ambavyo vitakusaidia wewe kuzalisha huduma ambayo utaitoa kwa kupitia programu au kozi mbalimbali ambazo tunazitoa kwa jamii. Na huduma hii tunapokuwa tumeizalisha iko katika makundi matatu. La kwanza ni training ambayo ni ufundishaji, la pili ni kufanya tafiti, lakini la tatu ni kutoa ushauri wa kitaalamu, Kiingereza wanaita consultants. Kwa hiyo katika maeneo hayo matatu tunayatoa, kwa maana kwamba katika ufundishaji tuna mitaala mbalimbali ambayo ina ithibati ya NACTE, na pia mingine kwa upande wa ubaharia ina ithibati ya TASAC. Yote hii tunaitoa kwa jamii, lakini pia tunafanya tafiti pale ambapo taasisi inakuwa ina uhitaji wa kufanyiwa utafiti ili kujua matatizo yake na kupata masuluhisho katika matatizo hayo, basi chuo kiko tayari kufanya utafiti huo kwa ajili ya kupata suluhu kwa ajili ya uboreshaji wa kazi zao. Lakini pia kuna wakati taasisi ya umma au ya binafsi inaweza ikahitaji ushauri wa kitaalamu kwenye upande wa meli, inaweza ikawa ni logistics, inaweza ikawa ni uchukuzi. Basi tunatoa pia ushauri wa kitaalamu katika taasisi hizo husika ili kwamba ziweze kuwa na tija katika kazi zao hizo mbalimbali. Sasa nikiunganisha na kongamano hili linalofanyika hapa Arusha, lengo ni kupata uzoefu kwa ajili ya kufuatilia sasa uzalishaji na utoaji wa huduma zetu kwa jamii, lakini pia kuweza kufanya tathmini. Na tathmini hizi ziko katika pia vipengele mbalimbali. Kuna tathmini ya awali ambapo ni katika zao unalolitoa au output, uweze kuifuatilia na kuijua kama inaweza ikakidhi vigezo ambavyo vinahitajika katika jamii. Lakini pia kufanya ufuatiliaji na tathmini katika wakati wa muda mfupi, medium term frame. Hapo unaweza ukafuatilia kujua kwamba je, wanafunzi uliowafundisha au ushauri ulioutoa umekuwa na athari gani katika uzalishaji au uendeshaji wa shughuli wa taasisi husika. Lakini pia katika mipango ya muda mrefu ambapo unaweza ukafanya tathmini kuangalia impact, kuona kwamba athari za muda mrefu je, ni zile ambazo zilizokuwa zinatarajiwa tangu mwanzo au sizo, ili kwamba uweze kufanya maboresho na marekebisho katika kazi zako na shughuli zako, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umeokoa rasilimali, utakuwa umeokoa muda pia wa watumishi. Badala ya kufanya kazi katika jambo ambalo halitakuwa na tija, basi unafanya review haraka, unaboresha. Kwa hiyo kongamano hili ni la muhimu sana kwetu sisi kwa maana ya kupata uzoefu katika ufuatiliaji na katika kufanya tathmini katika uzalishaji wa mazao yetu au huduma zetu katika mpango wa muda mfupi na muda mrefu. Katika kipengele cha uchumi wa bluu kuna fursa nyingi ambazo chuo kimezipa kipaumbele.
Kwa mfano, tumeandaa tayari programu za mafuta na gesi. Tuna programu ambazo zinahusisha umeme au mechatronics katika vyombo vyetu vya majini. Tuna programu upande wa navigation ambao ni makapteni wa meli. Tuna programu za marine engineers, tuna programu za uchukuzi na logistics katika kuhakikisha kwamba mazao yanayopatikana ndani ya bahari, yawe ni mafuta, yawe ni samaki, iwe ni mwani, yote yanafika katika masoko yetu kwa wakati, kwa maana ya sisi kuweza kutoa elimu ile inayostahili, kufanya tafiti zinazostahili, lakini pia kutoa ushauri kwa vyombo vya majini, lakini pia katika makampuni yanayofanya shughuli zake majini kama ambavyo nimekwisha kusema, wanaofanya kazi katika maligi, wanaofanya utafiti wa gesi ndani ya maji, au wanaofanya utafiti katika kuhakikisha kwamba tunapata umeme kwa kutumia upepo ambao ni mwingi katika bahari zetu. Kote huko tumekuwa na programu ambazo tunaamini kwamba zitaongeza tija katika uchumi wa bluu. Wataalamu tunaowatoa pale chuoni wana ubora wa kufanya kazi mahali popote ndani na nje ya nchi. Chuo chetu kina ithibati kutoka shirika la TASAC ambalo ni shirika la ndani, lakini pia tuna ithibati ya shirika la nje ambao ni Deutsche Veritas DNL. Hili shirika linatambulika na World International Maritime IMO. Kwa hiyo wataalamu wetu wanaotoka pale anaweza kufanya kazi za ukapteni au marine engineer, hata za logistics ndani na nje ya nchi, kwa sababu kama unatambulika na International Maritime Organization, ni wazi pia popote utakapokwenda kutafuta kazi wanaangalia, je, chuo cha bahari kinakizi vigezo vya ndani vya ubaharia? Wanakuta kwamba tunakizi hivyo vigezo. Tunakizi vigezo vya nje ambavyo vimewekwa na International Maritime Organization, pia hivyo tunakizi. Kwa hiyo ni wazi kwamba wataalamu wetu kutoka chuo cha bahari wanaweza kupata ajira mahali popote, na in fact wapo ambao wako nje ya nchi wanafanya kazi katika vyombo mbalimbali vinavyofanya kazi baharini. Na ukiangalia hata wanaoingiza na kutoa meli pale katika bandari yetu ya Dar es Salaam wamepita chuo cha bahari pale DMI, kwa sababu chombo kinapofika kule outer anchorage, yule kapteni wa meli anamwachia mzawa ndio aingize meli na kuitoa meli. Sasa wanaoingiza na kutoa meli pale ni wanafunzi wetu kutoka chuo cha bahari Dar es Salaam. Hiyo inaonyesha kwamba kwa sababu mtu chombo cha kigeni hawezi kukukabidhi meli yake kama huna weledi uingize ndani. Kwa hiyo huo wote ni ushahidi kwamba wanafunzi wetu wanakizi vigezo vyote vya ndani na nje ya nchi.
Naitwa James Maria, natoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu. Nimeona vitu vingi, lakini kuna jambo nimeliona kama la msingi sana kuhusu haya mafunzo ambayo wanaweza wakayapata kwenye hiki chuo cha ubaharia. Nadhani kinaitwa chuo cha ubaharia eh? Kutokana na sasa hivi vijana wengi hawana, wengine wanasema wanasoma, lakini wakati mwingine wanasoma vitu ambavyo wamepangiwa, yaani hawajui wanaelekea wapi. Wangepata mafunzo ya kwenye chuo hiki, mfano kuokoa watu kwenye maji, hata wakati mwingine kusoma hizo kozi za engineering ambazo zinaweza zikasaidia kwenye shughuli zao, wakapata ujuzi ambao wanaweza wakaajiriwa hata nje ya nchi, sababu naamini wataalamu wa mambo ya ubaharia si wengi sana, sio tu Tanzania, nadhani hata duniani kote si wengi sana, na wengi hawajui sana kama kuna kozi unaweza ukasoma na ukaenda kufanya kazi nje, yani ukawa mtu wa kimataifa, sababu kozi nyingi wanasomea mambo ya wanafanyia kazi sana nyumbani, hawa cross, yani hawawezi kwenda nchi za nje. Lakini nadhani kozi za ubaharia walivyozistructure ni kozi ambazo zinaweza zikawasaidia sana vijana kuondokana na hili tatizo la ajira na pia kutembea kujua nchi zingine wanafanya nini watakapokwenda huko kufanya kazi, kutokana na nature ya kazi zao. Kazi za ubaharia ni kucross kwenye bahari. Ajira za ndani ni changamoto, nadhani hamna mtu asiyejua. Uchumi wetu hautengenezi ajira nyingi. Kwa hiyo na sasa hivi kama ukiangalia ajira nyingi ni zinaenda kiteknolojia. Kwa hiyo hatutegemei baada ya miaka fulani ajira zitapungua baadhi ya kada, kutokana na nature ya dunia inavyokwenda, ile globalization. Yaani kuna ajira tu zitakufa na kuna ajira ambazo haziwezi kufa. Mfano ukishakuwa mtaalamu wa ubaharia, teknolojia haiwezi kukuondoa kwenye mfumo, bado utatakiwa kufanya hizo kazi ambazo hazina mbadala.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.